Wewe mtoto wako kama mlivyo wazima, msiache hata punje, msiache hata vumbi. Pita mbele, pita haraka sana.
Keti.
Out. Moja.
Eh? Wewe unaizungumza maneno kama hayo?
Kumbe nani? Kumbe nani?
Hey, jamani, dunia imekwisha.
Sasa kama imeisha, isha na mambo yake na watu wake. Ondoka.
Sikiza basi nikwambie, naomba nisikilize. Ukinisikiza
Usimtibue, usimtibue nitakupe.
Ama usubiri. Naenda, lakini Naenda, nisikilize basi.
Ondoka. Pita, pita, pita. Go.
Sasa. Hivyo ndio ilivyokuwa blaza. Kwa hiyo mimi hapa nilipo nimeshavaa bomu tayari. Nikiliachia tu linalipuka. Nikiendelea kulikumbatia pia linalipuka. Kwa hiyo sina budi kuendelea kuishi maisha haya. Naomba unisaidie.
Sema nikwambie nini? Kuhusu kazi umepata. Sema tunawaza kitu kimoja. Kwa sababu nakokaa mimi nakaa mimi na mke wangu. Na ni ghetto tu.
Sawa.
Na wewe nakuonea huruma, kama sio wewe mtoto basi ungekuwa unaangusha humu ndani tu, kwa sababu hata wengine wote wanalala hapa hapa.
Brother, mbona mimi mwanajeshi?
Kweli?
Swala la kulala humu ndani?
Eh.
Mimi naweza nikalala kabisa, wala hata usio na wasiwasi.
Wewe wala hakuna shida. Kama uko tayari fresh.
Asante sana brother, sina kitu cha kukulipa ndugu yangu.
Da. Okay.
Na mimi nachokuahidi nitafanya kazi kwa moyo wangu wote.
Karibu sana. Sema nini? Ngoja nimwite huyu jamaa aje akuelekeze tu namna gani ambavyo utapiga kazi wewe hapa. Umeona, na mambo mengine atafuata baadaye.
Asante sana brother.
Oya Kiwembe. Kiwembe.
Sema sema.
Njoo basi mara moja.
Sema bosi.
Naomba mwelekeze kazi huyu jamaa.
Nani huyu?
Ya, tutakuwa naye hapa siku zote.
Hasa bosi, kweli huyu na haya manywele ataweza kazi kweli?
Kiwembe. Naomba ufanye kama nilivyokuelekeza. Sawa mwana?
Sawa.
Brother, fuatana naye. Sawa.
Poa, haina noma.
Twende hivi.
Mfuate, mfuate, mfuate.
Bwana blaza, asante sana.
Haina noma. Kama kuna tatizo utaniona niko hapa.
Hamna noma blaza.
Chukua simu yako utaniona hapa.
Nashukuru sana.
Haya, poa poa.
Nashukuru sana.
Sasa unaenda naye wapi?
Wewe Kiwembe, mambo mengine achana nayo. Wewe nenda naye tu. Sawa bwana. Watu vitu vidogo tu.
Location ya huko.
Unasumbua bwana. Analia kama rafiki yangu.
Kwa mtoto
Jamaa.
Subiri hapo hapo, nakuja, niko hapa kaosh, nakuja sasa hivi. Nakuja jamani. Umeshamaliza?
Ya, nimeshamaliza.
Shinga?
5,000.
Vipi?
Eh?
Vipi? Bahati vipi? Sikia nikwambie. Na kama kwa mtu kaondoka na hela zangu, utazilipa. Hamcheleweki kuleta sound nyie.
Mimi pesa yako nimelipwa.
Sasa nini?
Hivi yule dada nilikuwa naosha kigari chake kile kidogo, wewe unamfahamu?
Yupi?
Si yule dada mweupe mweupe yule? Alikuja na kigari kidogo hivi, nikaa naosha osha pale.
Wewe Bahati, Bahati sikiliza. Hapo wanakuja watu wengi. Yule dada kwa jinsi ninavyomtazama hapa ndio mara yake ya kwanza kuja hapa.
Oh.
Wewe umechanganyikiwa nini sasa?
Ndio mara ya kwanza yeye kuja hapa.
Eh.
Nilikuwa naosha gari. Nimesahau mtoto ndani ya gari.
Shit.
Kaondoka naye.
Wewe ni mpuzi. Kwani ondoke na mtoto? Na ndio maana nilikwambia kuwa makini na huyu mwanao.
Sijui ni
Utamwekaje mtoto ndani ya gari? Utamwekaje mtoto ndani ya gari mpaka anaondoka naye? Na kwa taratibu huu unaharibu kazi, nikwambie. Unaharibu kazi. Hey.
mi ngoja tu. Ngoja kwa.
Wewe hebu sikia.
Inaonekana hamko makini na kazi zenu, sawa?
Naomba unisikie mimi. Huyu mimi nimemwambia. Muda mrefu nilikuwa namuona na mtoto, na wakati anasafisha hii gari hapa alimweka mtoto kwenye gari. Mimi nilimwambia. Naomba unisamee mama. Mimi huyu hana akili vizuri mama.
Kuweni makini sana na kazi zenu, mmenipotezea muda.
Sawa.
Mnajua mimi na mambo gani ya kufanya?
Mama na kula dogo. Mama nimeshakuelewa.
Eh?
Nakuomba tusamee.
Kuweni makini.
Nisamee mimi bure.
Huyu haya manywele kama kidudu wake nao anafanya anakuwa hivi. Eh?
Wewe kuwa makini na kazi, sawa?
Ni kweli Pengo.
Huwezi ukafanya mambo ya kishenzi kama haya.
Eh?
Sikiliza, ukiendelea na tabia hizi itakuwa mwanzo na mwisho wa kazi hizi.
Hamna shida.
Kazi hapa.
Mambo mapumbavu tu.
Mimi nimekuta ili nikwambie kitu kimoja. Mimi naona kama unahangaika sana.
Sawa.
Nakumbuka wakati unakuja hapa tuliongeaga nchi moja, uliniambia kwamba huyu mtoto ana baba yake.
Ni kweli kabisa.
Sawa, sasa kama ana baba yake, kwa nini usimpeleke kwa baba yake? Mimi naona mazingira yako ya kazi yanakuwa kama nakubana bana, ukikaa kidogo mara mtoto analia, mara anatokea hili, na mwisho wa siku mara anahusika kuondoka kwenye magari na nini, umeona?
Ni kweli, yani hili ni wazo zuri sana. Hata mimi niliwahi kufikiria kitu cha namna hii. Sema nilikuwa na sita sita, ila kwa sababu tayari ndio ushaongea, Pengo, mimi nakuhakikishia. Acha tu nimpeleke. Kwa sababu mimi nafahamu kabisa sehemu ambapo baba yake na huyu mtoto anapoishi.
Sawa. Na hata kama ukimpeleka ikaonekana kwamba imeshindikana kumchukua, utaangalia kingine cha kufanya. Mambo mengi yanakupita kwa sababu ya mtoto. Umeona? Jitahidi. Na hata kama unakokwenda ni mbali, chukua boda boda au taxi, basi nenda. Kwani utachukua muda gani? Mpeleke mtoto, afu utarudi tuendelee na kazi zingine tu hapa, hakuna shida. Sababu hata washikaji wanakuchukulia kama vile sasa huyu ni mtoto wako.
Kumbe
Ya, na vitu vingine vitakuwa vinakosekana kwa sababu ya nini? Ya mtoto. Umeona? Na wakati mtoto sio nini? Sio kwako. Fanya umpeleke.
mimi najivunia uwepo wako Pengo.
Hakuna shida.
Bila wewe hapa ningepata wapi mawazo yaliyotimilika kama haya?
Wala usio na wasiwasi, tuko pamoja.
Sasa hivi naenda.
Haina shida. Poa.
Hapo.
Bye.
Habari yako dada?
Salama, karibu.
Asante. Naitwa Bahati.
Kusaidia nini?
Namuulizia mzee Mundu.
Mbona ana muda hapa ametoka? Na nyumba alishagauza, kahamia South Africa na mke wake.
Hii nyumba aishauza?
Ndiyo. Kulikoni? Au umekosea nyumba kaka?
Sijakosea nyumba, nyumba ndo hii. Mtoto yule ambaye nimemleta ni mtoto wake.
Mtoto wake?
Ilikuwa kuwaje mpaka na kuachia mtoto?
Ni story ndefu dada yangu.
Karibu ukae unielezee vizuri.
Acha tuyapite na ya ulimwengu. Haya.
Makubwa.
Mimi natoka dada yangu.
Njoo. Njoo machelewa. Bahati. Njoo mara moja. Nilikuwa namalizia. Ah, amka malizie. Njoo, njoo.
Naam.
Sikia nikwambie Bahati. Kuna vimambo mambo vimekuwa vikitokea hapa muda mrefu na nilikuwa najaribu kukubeba beba. Lakini kwa hatua niliyofikia siko tayari kuendelea na wewe.
Eh? Niache kazi boss?
Ya.
Kwa nini?
Sikia kwambie Bahati, umekuwa ukifanya mazingira tofauti tofauti ambayo mimi siridhishwi nayo katika maeneo ya kazi hapa. Na linaloniumiza mimi zaidi ni lile la juzi kumwacha mtoto ndani ya gari mule akaacha kinyesi.
Lakini ili swala nilishakuomba unisamehe, ilikuwa ni bahati mbaya.
Mimi najua, lakini unaelewa kabisa kwamba mimi mwenyewe hii kazi sio ya kwangu. Sawa? Mimi mwenyewe nimewekwa tu hapa nisimamie. Na kama kukubeba nimekubeba sana. Naomba uchukue kila kitu cha kwako uondoke. Mchukue na mwanao, naomba uondoke.
Nipe nafasi nyingine.
Siko tayari. Hizi kazi ni za watu. Nimewekwa na mimi. Siwezi nikaribu kazi yangu kisa wewe. Nilikubeba tu kama mshikaji kwa sababu nilikuona unahangaika. Kwa hili naomba uondoke. Siko tayari kuendelea na wewe. Sawa? Naomba uondoke.
Bahati, naomba umsamehe mtoto. Mtoto angalau ameshakonda. Yaani anahangaika kama vile hana wazazi.
Sawa. Mke wangu nimekuelewa. Bahati mwanangu.
Naam baba.
Nimekusamehe. Lakini mrudishe mtoto, watafute ndugu zake. Tatizo kubwa linalokuja hapa, je, labda mtoto ameugua, mtoto akatufia hapa, tutakuwa wageni wa nani katika jamii hii? Umenielewa mwanangu?
Mwanangu unanisingizia mwanangu. Mwanangu unanisingizia kabisa.
Sio la kusingizia.
Hapana, unanisingizia mjomba, unanisingizia.
Kwani sio la kusingizia dogo.
Mimi siko hivyo mwanangu, mimi siko hivyo mwanangu.
Mimi ukweli mimi ndo shila watu mwanangu, mimi habari za watu.
Hapana, mimi unanisingizia mwanangu.
Mwanangu huyu kashanibia vingi kwa mamake, mimi
Hatujui yani kakimbia katoroka.
Wala sio huyu.
nitamharibu.
Wala kavaa nguo hiyo.
Jamaa yetu hapo jirani yetu huyu.
Tulia, wala sio huyu.
Jirani yetu jamaa.
Kama sio huyu wala sio huyu.
Umeona sio huyu.
Mwanangu tusharibu hapa mzee.
Aisee wazee. Kwanza.
Habari yako blaza?
Salama, habari sasa.
Salama. Ndizi shilingi ngapi?
Ndizi moja 100, mbili 200.
Aha. Bahati. Nakuchukulia ndizi. Bahati. Nakuchukulia ndizi mbili. Kwa nakuchagulia ndizi nzuri.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Unasemaje? Unaomba hela? Uko na nani? Uko wapi baba yako?
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Si jambo.
Hali yako?
Hali yangu ndio hii unavyoiona.
Naumwa.
Naumwa.
Na mtoto uko naye?
Ndio niko naye.
Unasemaje?
Tunaomba tusaidie japo hela ya kula.
Basi naomba tuingie ndani ya gari tufuatane pamoja nyumbani.
Tuingie ndani ya gari?
Ingie ndani ya gari.
Asante.
Takataka mama.
Zipo.
Haya, haina shida mama. Elfu hivyo vifurushi viwili. Utanipa 1000 hii mama.
5 ndo ninayo.
Mia ngapi? 500? Haya, asante mama. Lakini vizito sana hivi mama. Jamani, taka taka huko nyumba ya tatu, ya pili, 200, 500, taka taka, taka taka. Dada jambo. Hapa niko kikazi zaidi. Taka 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 taka. Hapo piga hela, taka taka leo utanikoma leo. Taka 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 taka. Taka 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 taka. Taka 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 taka. Taka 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 taka. Tengeneza mazingira yako. Mimi natengeneza mazingira ya watu. Nyumba nzuri, takataka ya nini ndani? Taka taka. Taka taka. Taka taka huko ndani. Taka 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 taka. Taka taka. Taka taka. Safi kaka. Taka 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 ipo. Hamna. Takuja Jumapili. Niwekee bana.
Hamna shida.
Sawa sawa. Haya. Haya, taka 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 taka. Taka taka. Tunza mazingira, mtu wa takataka huyo. Taka taka, kama 500 kako 200, taka taka.
Nitawasaidia, nitakuwa hapa kwangu, nitaishi hapa bila matatizo yoyote, na mguu wako tutaushughulikia mpaka utakapopona.
Nashukuru sana. Ijapo mimi sikuwahi kufikiria kama kuna siku niweza kuwa na bahati kama hii. Kwa sababu sehemu kubwa ya maisha yangu mimi imekuwa ni matatizo. Nimekuwa nikihangaika na mtoto kila sehemu. Inafika wakati tunaomba pesa na kwa sababu hata pesa ya kula.
Asante Mungu kwa kusikia kilio changu. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu akulipe, akuongezee ulipotoa, ajaze zaidi.
Msiwe na wasiwasi yote wala msiwe na matatizo yote. Mtaendelea kukaa hapa na kila kitu kitakuwa vizuri.
Bahati, nimechoka sana. Wewe hata uniambie pumzika baba. Nipumzike. Ngoja tuendelee kidogo. Bahati, asante sana kwa mazoezi ya leo. Sawa? Itabidi tena turudie kesho, si ndio? Haya, twende basi. Twende ndani, twende ndani.
Bahati, siku zangu za kuishi Tanzania zimeisha.
Naam, Faza.
Kwa hiyo natarajia kurudi nyumbani kwetu huko India. Ila nyie mtaendelea kuishi hapa kwenye nyumba yangu mpaka hapo matatizo yenu yatakapokuwa yamekwisha.
Sawa, tumekuelewa. Ijapo sasa bado tuko njia panda kwa sababu hali yangu mwenyewe unaiona. Mimi tu nakutakia safari njema na kazi njema huko unakokwenda. Mwenyezi Mungu akutangulie.
Mimi nashukuru. Nitakuja kuangalia siku za usoni. I will come back, I am sure.
Thank you a lot.
Baba, mama yuko wapi?
Ah, Bahati mwanangu, unataka kumuona mama yako? Usijali, siku moja tu utamuona.
A, O, U, O.
Machori, machori, takataka, takataka.
We Bahati,
Machori, machori, takataka, takataka.
hujasikia mzee wa taka tu? Yupo nje, mnenda kamuelekeze basi takataka ziko wapi. Chukua hela hii. Sikia, ufanye haraka urudi ndani, sawa?
Ah, machori, takataka, machori. Indi, indi, machori, takataka. Indi, indi, machori, takataka. Taka, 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 taka. Marahaba, jambo jukuu. Haya, asante. Indi yupo? Iko wapi? Salimie, mwambie mteja wako amekuja takataka, sawa?
Mambo. Hindi yupo. Ah.
Mundu. Ni wewe?
Ni mimi. Bahati.
Siamini kabisa.
Bahati ni wewe?
Hivi ni wewe?
Ni mimi Bahati.
Aise, siku nyingi sana.
Kwani wewe unaishi hapa?
Mimi naishi hapa.
Kweli?
Kweli kabisa. Hivi wewe ndio yule ambaye huwa unakuja kuzoa taka hapa nyumbani?
Bahati, hiyo ndio kazi yangu. Mara nyingi nakutaga huyu mtoto ndio namkutaga hapa, ndiye ananipa hela, nachukua uchafu hapa naenda kumwaga.
Ilikuwaje?
Ni story ndefu.
Anyway, tunahitaji kuwa na mazungumzo ya pamoja.
Hela yote ya kwangu hii?
Yote ya kwako, hebu chukua kwanza.
Nashukuru sana.
Haya, okay sawa.
Mwekundu.
Jitahidi sawa? Keep it on promise tomorrow.
Sawa. Yes. Mwanamke yule alinitapeli. Akawa amenishauri kwamba niuze nyumba, niuze gari langu. Tukawa tumeelekea South Africa. Kumbe yule mwanamke hakuwa mtu mzuri. Hata hivyo namshukuru Mungu. Hata ningepoteza uhai wangu.
Pole sana Mr. Mombo.
Asante.
Lakini mimi naamini hayo yote ni mapito. Na maisha ni safari ndefu. Kikubwa katika safari ufike salama. Maisha sio kama kioo kwamba ungeweza kutizama wapi unakokwenda. Pengine ungalipata nafasi hiyo, yote haya asingalikutokea. Maisha ni fumbo na mwenye kufumbua ni Mwenyezi Mungu tu. Mimi sidhani kama huu ni wakati wa kujuta. Na hapa ulipofika, nina imani umefika salama.
Mimi nisingekuwa mtu wa kuishi maisha ya hivi ya kuhangaika, ya kuzoa takataka mitaani, kijana wangu.
Ni kweli kila unachokizungumza ni sahihi, na ndio maana nakusisitizia. Inatakiwa maisha haya sasa uone kama ni mapito tu yalitokea na yanatakiwa yapotee. Kikubwa tu nilichokuitia.
Kipi hicho?
Nimekuita ili nikutambulishe.
Unitambulishe?
Najua ni muda mrefu sana toka ulipoachana na mke wako Zamda. Baada ya pale.
Bwana, mimi nimekuita.
Ndio dokta.
Mgonjwa wako amejifungua kabla ya wakati. Hivyo basi, mtoto atabaki hapa hospitali na utamfata baada ya miezi miwili.
Ya, nashukuru sana dokta.
Ndio.
Naomba nikamwone mgonjwa.
Nasikitika kukuambia mgonjwa wako hatunaye tena.
Oh shit.
Tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, lakini tumeshindwa kuokoa mgonjwa. Pole sana kwa kumpoteza mpendwa wako, kwa sababu hii ni hali ambayo inamtokea kila mwanadamu.
Akaacha mtoto. Hii ndiyo damu yako.
Kweli?
Ya, kweli. Kwa hiyo kuanzia hivi sasa nakukabidhi kabisa mtoto wako.
Kwa hili yani siamini. Huyu mwanangu
Anaitwa Bahati.
Kijana, nakushukuru sana.
Usijali, ni mambo ya kawaida. Kwa mimi kitu ambacho ninakuomba, naomba umpokee mwanao. Ijapo itakuwa ni ngumu sana kwangu kukaa mbali naye kwa sababu nimemzoea sana. Ila itanibidi nivumilie kwa sababu nafasi yako ni muhimu sana katika maisha yake. Na huyu ndio atakayekuwa mkombozi wa maisha yako. Labda kitu ambacho nataka niulize, kwa sasa wewe unaishi wapi?
Mimi sina sehemu ya kuishi. Mimi hapa mjini natangatanga tu yani. Yaani leo nilale kwa fulani, kesho nilale kwenye mitaro. Sina sehemu ya kuishi. Yaani hizi takataka ambazo unaona tukusanya hapa kwa huyu muhindi hapa. Unaona? Kwanza nilikuwa fikiri muhindi ndiye ameniita na takataka zake huko angalau nizichukue.
Kitu kimoja tu. Kama utaweza, lakini unaweza ukaendelea kuishi hapa, tukaishi pamoja tu, kwa sababu hata sisi tunaishi peke yetu.
Kweli?
Tunaishi peke yetu ndio.
Na huyu mzee mmoja Chori muhindi anaishi wapi sasa hivi?
Yule alirudi nchini kwao.
Ha?
Alikuwa anafanya kazi za mikataba, kwa hiyo baada ya mikataba yake kuwa imeisha, aliamua tu kutusaidia, akaona tuhifadhi hapa. Kwa hiyo karibu sana, jisikie kama uko nyumbani.
Oh my God.
Bahati, Baba yako huyu.
Yaani mimi nihamie hapa. Niishi kwenye hii nyumba kweli?
Mundu.
Eh?
Mbona wasiwasi?
Aise, Mungu mkubwa. Bahati mwanangu. Njoo nikushike mwanangu. Marhaba, jambo mama. Aise, Mungu mkubwa kwa kweli. Na mimi leo nimepata mtoto wa kuniita baba.
Nimefurahi sana. Familia moja sasa tumekutana.
Hata mimi nimefurahi. Nashukuru sana.
Sema ngoja nikaangalia utaratibu kule.
Mungu akubariki sana mama.
Upate maji ya kuoga na nini. Ili kila kitu kiende vizuri, sawa?
Nashukuru sana. Ila mimi hivi hivi tu.
Usijali.
Haya kaka.
Scene 1, take 4, action. Scene 1, take 4, action.
Shut up. Mimi na wewe ni mwanaume humu ndani.
Wewe mume wangu.
Sasa ni mwanamke gani ambaye msikii mke wako? I say.
Usiogope. Tulia.
Mke wako. Daktari alisema ni nafanya mazoezi. Na hali yangu hii kutembea ni samahani.
Rudia tena.
Wewe mwanamke. Wewe mwanamke, unataka kunisikia wewe? Eh? Nitakuja kukuua wewe.
Scene 2, take 6, action.
Unafanya kazi gani hapa?
Pause.
Nisharibu jamani.
Wewe huyu hapa anataka kunyima take ya kuamka. Wewe ulianza kuamka mapema kweli?
Pale nilianza mmebadilisha nisiamke.
Nisikilizeni, hata kusema ni sahihi. Ila take iliyokuwepo na mazungumzo. Wewe huyu ndio tukiampe ki huyu. Na wewe umefanya nini hapa? Potea.
Hapo ndo nataka
Huyu anaondoka. Sawa?
Ndio maana kasema nimeharibu.
Sana, nakupenda sana. Lakini
nini Keti?
Okay. Bibi, muda ukifika. Oh, Jesus, sorry.
Hata hiyo tu, endelea tu, endelea.
Ameona kama hii bumu hii anahisi kama anaigonga.
Hiyo time.
Amekumbuka time.
Okay,
Ingiza hapo, ingiza tu hapo time.
Shitwe nani? Hawa ni pampers za dukani ndio special. Hawa ni sindilia tu za kuvaa. Mwaka hizo simsa zivaa mimi nakwambia wewe. Kila tu special special.